Tushirikishane tone la upendo, tumsifu Yesu Kristo. Habari ya wakati huu, na nikusalimie katika ile salamu yetu ya kiuimbaji, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Leo ni siku ya Jumatano nyingine, tumepata nafasi na kibali kutoka kwa Mungu kukutanika hapa katika mojawapo ya ofisi za Radio Mwangaza FM kushirikishana mengi, lakini kubwa zaidi kutafakari na kuzungumza juu ya utume wa uimbaji. Leo wewe ambaye unatufuatilia kupitia Radio Mwangaza FM, bila kusahau katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Mwangaza Digital, basi yako mengi na tuna ugeni hapa. Tunaye mwalimu ambaye mara zote amekuwa akishiriki nasi kwa vipindi mbalimbali kutukumbusha waimbaji, walimu, watunzi, wapiga ala na watu wote kuhusiana na uimbaji. Tunapomwimbia Mungu tunataka kuimba kweli kutoka moyoni. Ndiyo maana hata ile salamu yetu ya kila siku kwa waimbaji tunasema tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Kweli yetu inatoka wapi? Ndani ya moyo, tusiimbe tu mdomoni. Leo ni siku nyingine, tunaye hapa Mwalimu Dismas Wilbard Minja, atatujuza mengi, lakini kwa namna ya kipekee ni kukaribisha sana ungane nasi kwa siku hii ya leo kuweza kupokea tone hili la upendo ambalo mimi pamoja na Mwalimu Dismas Wilbard Minja, bila kumsahau Nemes Victor Michael nyuma ya kamera, tumelenga kukufikishia ujumbe huu. Kipindi hiki ni cha Pasaka na bado tunasherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ambaye alikufa msalabani kifo cha aibu, alitoka mzima katika wafu kwa ajili yangu, kwa ajili ya Mwalimu Minja, kwa ajili ya Nemes, lakini pia kwa ajili yako wewe. Tunaposhiriki kumwimbia, tunamwimbia sisi wanakwaya katika mtindo gani? Mwalimu Minja, natamani utujuze leo. Tupo katika Pasaka, lakini mada yetu hasa ni nini? Na ninaamini ya kwamba itakuwa inahusiana na kipindi hiki cha Pasaka.
Ni kweli kabisa dada Rozi, ndivyo ilivyo, na kwa utangulizi wako na mimi nadiriki kusema kwamba Mungu ametupa nafasi leo tuongee kidogo tena na waimbaji wenzetu, lakini na waamini wote na wote wenye mapenzi mema.
Sawa, nilikutambulisha hapo awali ya kwamba we ni Mwalimu Dismas Wilbard Minja, lakini kwa bahati mbaya sikusema umetokea parokia gani ama unaimba kwaya gani, na kukaribisha tena ujitambulishe.
Kama ulivyosema, mimi ni mwalimu mkongwe wa kwaya zetu, natoka parokia Watakatifu Wote Nzuguni, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Na kwaya hasa ambayo kila uchao ninaifikiria na kuifanyia kazi ni kwaya Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa, parokia ya Watakatifu Wote. Halafu pia UKWAKATA mimi ni mwalimu kiongozi UKWAKATA katika ngazi ya parokia yetu. Asante sana.
Sawa, moja kwa moja tujikite katika mada yetu. Mada leo hasa ni ipi?
Ndugu mtangazaji, dada Rozi, mada yetu leo inahusiana na Pasaka. Ni kwamba nina waasa wanakwaya wenzangu, wanakwaya wetu, tuishi maisha sasa ya kipasaka, kwa kuwa ni hakika ya kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Lakini kabla sijaendelea na mada hiyo, nataka leo nimekuja katika hali ya kupongeza zaidi. Ninawapongeza sana wanakwaya wetu, wapiga kinanda wetu, wapiga ala wetu, wa vigelegele, watiribu, na kila mmoja kadiri alivyohusiana na utume wa kwaya, kwa sababu naita sakata takatifu. Sakata takatifu kwanza kipindi cha chote cha Kwaresma siku 40, lakini pia katika lile wimbi kubwa lile la Pasaka. Hata tukaimaliza Pasaka salama, na juzi tu ndio tumemaliza ile oktava ya siku 8 baada ya ufufuko wa Bwana, lakini tunaendelea na Pasaka kwa siku 40 mpaka pale tutakaposhuhudia kupaa kwake mbinguni. Kwa hiyo mimi ninaanza kwa kuwapongeza waimbaji wenzangu, na bila shaka ninapowapongeza nikupongeze wewe, maana najua ni mwimbaji. Kwa hiyo ninapowapongeza na wao furahi.
Asante.
Sasa nawapongeza kwa sababu ya kazi hiyo nzuri. Baada ya kuwapongeza, ninataka sasa niwaelekeze vizuri, tujielekeze kwamba tumechota mambo mazuri kwenye ufufuko wa Bwana. Kama ndivyo, tuishi basi yale maisha ya ufufuko, maisha ya kipasaka sisi waimbaji. Kwani kuishi maisha ya kipasaka sisi waimbaji, viongozi wetu, walimu na kila mmoja kadiri anavyohusika kwenye utume huu, ni hakika ya kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Hiyo ndio salamu ambayo tumeitwaa kutoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ile ya 4 aya 23 mpaka 24, ukisoma pale. Tumwimbie Bwana, aimbiwe, atukuzwe katika roho na kweli.
Na hivyo mababa wa kanisa wakaichukua ituongoze sisi waimbaji. Sasa tunamwimbiaje Bwana katika roho na kweli? Nikafikiri kwamba katika kipindi cha siku 40 wanakwaya wetu hatukuimba tu mdomoni, tulikuwa pia tunajitafakari kwamba namna gani tupokee wokovu wa ajabu tulioletewa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya mateso na kifo chake, hatimaye kufufuka kwake. Sasa neno la Mungu linatuelekeza namna ya kuishi maisha ya Kipasaka. Sasa basi tuishi hayo maisha ya Kipasaka. Ni yapi hayo maisha ya Kipasaka? Mimi nilisema nitapokuwa kwenye kipindi chetu hapa kwenye redio yetu au kwenye television zetu na kadhalika, chochote nitakachokiongea nikithibitishe kwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Hiyo ni Zaburi ya 119 aya 105. Sasa basi, la kwanza, namna ya kuishi maisha ya Kipasaka, tunaambiwa hivi, Mtume Paulo anatuambia hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Kama kweli mmefufuka pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, msiyatafute ya duniani. Tafuteni yaliyo juu, Kristo aliko, amekaa mkono wa kuume wa Baba. Sasa basi, wanakwaya wapendwa, popote mlipo, tukalichukua neno hilo, na hilo tunaipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ile ya 3 aya ya kwanza ya pili, unaambiwa maneno hayo: tufufuke pamoja na Kristo kwa kuyatamani yale ambayo yako juu. Na tazama, yaliyoko juu ndiyo yamegubikwa na nyimbo zetu. Nyimbo zetu zote tunazoziimba zinatuambia habari ya maisha baada ya hapa duniani. Basi wanakwaya wapendwa, tukalishike sana hilo. Lakini tunaambiwa basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, kana kwamba hamna chachu ile ya zamani, kuweni donge jipya. Hiyo tunayapata katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 5 kuanzia aya ya 6, kwamba tuliuvua utu wa kale katika kipindi chote cha Kwaresma. Tumeondoa zile taka zote za kale, yaani uchafu uchafu wote. Sasa tunaambiwa kwamba tuvae ule utu upya ambao tumeupata kwa njia ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Kristo. Sasa kama Kristo ametolewa kwa sadaka, akatupatanisha na Baba, na sisi waimbaji tukamshuhudia kwa nyimbo zetu, kwa vigelegele vyetu, kwa vinanda vyetu na kadhalika, tusikubali tena kuwa na ile chachu ya kale ya mambo yasiyompendeza Kristo, mambo yasiyofanana na ufufuko wake. Hayo ndio maisha ya Kipasaka. Tunaendelea kuambiwa basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli. Yasiyochachika. Sasa mambo yanayochachika tusifanye lolote kwa neno au kwa tendo katika hayo. Na yaliyochachika ni yapi ndugu yangu? Ni yale yote ambayo yameorodheshwa vizuri kabisa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 5, ukisoma kwenye aya ya 19, 20, unakuta yale maovu ambayo sasa kwa hayo Kristo alitundikwa msalabani. Wanakwaya wapendwa, popote walipo, tusirudi huko. Tuhakikishe kwamba sasa tunaambia habari ya weupe wa moyo na kweli, na tunarudi moja kwa moja pale wakati tunafungua kipindi cha Majilio cha Kwaresma, samahani. Nabii Yoeli tuliambiwa na Mungu kupitia Nabii Yoeli kwamba rarueni mioyo wala si mavazi yenu. Sasa baada ya kurarua mioyo na wala si mavazi yetu, tukatunukiwa kuona ufufuko wa Bwana. Hivyo basi tukawa tumefufuka na Bwana kwa maana ya usafi wa mioyo yetu, na tukashuhudia ufufuko huo kwa nyimbo zetu. Sasa tukadumu hivyo, tukadumu namna hiyo. Weupe wa moyo maana yake bila mawaa. Tunajua hakuna aliye mkamilifu, lakini lazima kila wakati tujibidishe kuishi maisha ambayo yanakataa ubaya na kutamani kutenda mema.
ili tusifanane na wale ambao karne ya kwanza walimtundika Bwana pale msalabani. Lakini hiyo kweli ya moyo, weupe wa moyo uongozwe na ukweli, ukweli, ukweli. Kwa hiyo kama ni ndio ni ndio, hapana ni hapana. Tunaambiwa nalozidi hapo la yule mwovu. Basi wanakwaya wapendwa, tukafanye namna hiyo. Hayo ndio maisha ya Kipasaka. Hayo ndio maisha ya Kipasaka. Lakini tunaambiwa hivi, kama watoto wachanga, ni Mtume Petro anatuambia huyo, ambaye Mtume Petro katika waraka wake, waraka wa kwanza wa Mtume Petro, waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ile ya pili aya ya pili, tunaambiwa hivi, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Katika hii Dominika ya huruma ya Mungu, Dominika ya pili ya Pasaka, wimbo wetu wa mwanzo ulikuwa unasema maneno hayo, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Yaani tumefufuka na Kristo, ni watoto wadogo sasa waliozaliwa. Sasa basi, mtoto mdogo ili akue vizuri ni yule mtoto ambaye ananyonya maziwa ya mama. Na mama kama hana maziwa tunahangaika sana, ndugu Rose. Najua wewe ni mama, kwa hiyo unaelewa habari hizo. Unaonaje mtoto wako anaponyonya kwa bidii na Mungu akakujalia kwamba una maziwa, maziwa yanatoka, una hakika mtoto huyu atakuwa vizuri. Mtoto anayekuwa kwa afya ni yule ambaye anatamani maziwa ya mama yake. Maziwa ya mama tuna, na anayapata.
Na anayapata, anaweza akatamani lakini asiyapate.
Sasa basi, sisi uwezo wa kuyapata tunao. Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka, na kabla ya kutolewa sadaka msalabani alitufundisha yote ambayo Baba anataka tuyafanye. Sasa basi, kwa kuwa tumefufuka pamoja naye, tutamani basi yale maziwa ya akili yasiyogoshiwa, yani maziwa ambayo hayajachacha, maziwa ambayo hayajaharibika, maziwa freshi, maziwa yenye krimu yake, hayajachanganywa na chochote.
Ambayo hayajachanganywa.
Hilo ni neno la Mungu, hiyo ni Ekaristia takatifu. Na pale tunapoona kavumbivumbi, sakramenti ya kitubio iko pale. Wanakwaya tukitembea namna hiyo, hakika tutakuwa tunaishi maisha ya Kipasaka. Sasa niambie, kama tunaishi maisha hayo ya weupe wa moyo na ukweli, moja kwa moja huko ndiko kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Maana yake tutakuwa tunaishi ujumbe, zile jumbe za nyimbo zetu. Kwaya zetu zitaendelezwa vizuri sana. Ugomvi na matukano na madharau na kiburi kwenye kwaya havitakuwepo, kwa sababu sasa sisi tumefufuka na Kristo, na Kristo ametufundisha upendo, amani, furaha, mshikamano, unyenyekevu na msamaha. Sasa kama tunaishi tunu hizo kwenye kwaya, hakuna atakaye msonta mwenzake. Tutachukuliana mizigo, tutasameheana makosa yetu yale yanayotokea kama wanadamu. Mwalimu wa kwaya atatumia vizuri kipaji chake kufundisha kwaya katika weupe wa moyo na kweli. Mcheza kinanda atacheza kinanda chake katika kwa ajili ya kanisa, kwa sifa na utukufu wa Mungu na sio kwa sifa na utukufu wake. Vivyo hivyo wacheza ngoma, wapigi na kila kitu. Ndicho tunachokisema hapa, ndicho ambacho nimeanza kwa kuwapongeza waimbaji wenzangu, na baada ya kuwapongeza nikawashirikisha mambo haya kutoka maandiko matakatifu ili tuenende basi kama wana wa ufufuko pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo.
Sawa, wakati asante. Wakati unazungumza hapo uligusia juu ya hakika ya mwimbaji ama wanakwaya kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Lakini kwa utangulizi ukasema kwamba kuna maisha ya kipasaka kwa wanakwaya Katoliki. Natamani nitambue ama utueleweshe hii hakika ya kumwimbia Bwana katika roho na kweli na maisha ya kipasaka kwa mwanakwaya vina uhusiano gani?
Mahusiano yako hivi. Nimesema kwamba sasa wanakwaya wapendwa, baada ya kufufuka pamoja na Kristo, sasa tuishi maisha ya Kipasaka. Na maisha ya Kipasaka ni yapi? Tukasema ni kuvaa utu upya. Tuvue utu, tumeshauvua utu wa kale. Basi tuishi, tufanye karamu katika Bwana. Ni weupe wa moyo na kweli. Na maana ya weupe wa moyo, maana yake ni moyo safi, kutamani moyo, kutenda mema, kunena mema, kuwaza mema na kuwa mkweli, kwa sababu unapotenda mema tu huwezi kusema uongo.
Unasema ukweli. Kwa hiyo
Huwezi ukasingizia kwamba najisikia vibaya siwezi kuja zoezi leo.
huwezi kusingizia. Huwezi kuacha kwenda kucheza kinanda ili wenzako waipate fresh kwa sababu wewe mpiga kinanda maarufu haupo.
Kumekuwa na kasumba hasa kwa kina kaka na kina baba. Siku ya mechi kubwa kubwa ya timu ambazo ni timu zao pendwa, hawaendi mazoezi, na kama kuna kuhudumu kanisani hawaendi kabisa. Hiyo pia unaizungumziaje?
Aliyefufuka pamoja na Kristo hawezi kumpambanisha Kristo na mpira wa timu A au timu B. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia hivi katika Warumi sura ile ya 8 aya 35 kuendelea mbele. Mtume Paulo anauliza ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Tena akataja mambo mazito, upanga, moto, kifo au nini, akasema katika yote hakuna kinachoweza kutenga na upendo wa Kristo. Sasa kama we ni mwanakwaya na leo tuna mazoezi, mimi kwa nini mpira unifanye nisiende kwenye kwaya? Mpira unanifanya mimi nisiende kwenye kwaya. Maana yake naenda kumwimbia Kristo aliyenifia msalabani, au naenda kumwimbia Kristo yupi? Mpaka nimweke pembeni halafu niende kwenye mpira.
Maanake unachagua kile ambacho unaona ni bora zaidi.
Bora zaidi. Sasa je, napoacha kwenda mazoezi ili Jumapili niinjilishe vizuri, bila shaka kilicho bora zaidi kwangu ni huo mpira nilioenda kuuthamini, nilioenda kuutazama. Ni mambo madogo madogo sana, lakini tusiadharau. Na sio mpira tu. Watu wakienda kwenye sherehe, Jumamosi huwa kunakuwa na sherehe nyingi, harusi na mambo mengi na mayo. Watu wakienda kwenye sherehe Jumamosi, ndugu yangu, wanatoka muda umeenda saa 6, saa 7 za usiku, kanisani huwaoni.
Anakwambia nilikuwa nimechoka sana.
Amechoka. Ndugu yangu, nataka niwaambie hivi, na hao mimi nalenga zaidi wanakwaya wetu. Wanakwaya wetu wako humo humo. Leo nawaambia hivi, tusiudharau wokovu mkuu kama wa Kristo aliyetufia msalabani na akafa akazikwa akafufuka kwa ajili yetu. Tuheshimu sana hilo, tena ni tendo la kunyanyua na kuliweka juu sana. Huko ndiko kutamani yaliyo juu na kudharau yaliyoko duniani. Mpira sio kitu kibaya, lakini mpira usiniachanishe na mambo yanayohusu kanisa la Mungu au yanamhusu Kristo. Huo ndio ujumbe. Sasa basi, kwa hiyo hayo kwa ujumla wake ndio maisha ya Kipasaka. Sasa maisha ya Kipasaka hayo nikasema ni hakika ya kumwimbia Mungu katika nini? Katika roho na kweli, kwamba kama unaishi maisha ya Kipasaka ya weupe wa moyo na kweli, yani wewe unajua maisha ya Kipasaka ni yapi? Nimesoma pale hizo nyaraka za Mtume Paulo, lakini kiendelea hata waraka Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 5 aya ya 22 kuendelea mpaka 23, tunaambiwa habari ile ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu yanapaswa yalie katika vichwa vyetu, kwamba upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, uaminifu, uvumilivu, upole na kiasi. Sasa kama tunaenenda katika matunda ya Roho Mtakatifu, ni lazima habari ya kumwimbia Mungu katika roho na kweli ni jambo la kufikia. La kufikia hilo. Siwezi tena kuimba kama msanii msanii tu. Nitaimba kwa kumaanisha na nitaimba nikijua namwimbia Mungu, lakini kwa kuwasikizisha watu wa Mungu ambao ni waamini wenzetu.
Sawa, pengine kuna hasara yoyote anayoipata mwanakwaya ambaye haishi maisha ya Kipasaka?
Hasara ni nyingi. Hasara za mwanakwaya asiyeishi maisha ya Kipasaka, haya ambayo ndio kwanza tuko kwenye fukuto la ufufuko wa Bwana. Hasara nasema ni nyingi sana. Na hasara hizo ni nyingi na ni mbaya kwa sababu kwanza zinatugharimu maisha hapa duniani, lakini pia zitatugharimu baada ya maisha haya. Maana yake ni kwamba ukiishi maisha ambayo sio ya Kipasaka na wewe ni mwanakwaya, kwenye kwaya hakuna amani. Wewe mwimbaji unakuwa na roho ya kutangatanga tu. Moja ya sifa za mwanakwaya kwa mujibu wa katiba ya UKWAKATA, moja ya sifa zile ziko nyingi pale, ni kuacha maisha ya kutangatanga. Tuimbe, tushibishwe na ujumbe wa nyimbo tunazoimba ili tutulizane. Sasa basi, bwana kwaya asiyeishi maisha ya Kipasaka anakuwa na roho ya kutangatanga, hana amani, hatulii. Leo utamsikia yuko ya Mtakatifu Agustino, kesho anaenda Teresia, kesho kutwa anakwenda Mtakatifu Gema Galgani. Huko ni kutangatanga. Lakini kesho kutwa Father mmoja akamwambia mwanakwaya, akamwambia kwa mtindo huo wa kutangatanga, sasa tutakusikia umekwenda kule kwa makanisa yale. Sasa nadhani sitaje kanisa la watu. Akasema unatangatanga ndani ya kanisa humu humu kwenye kwaya kwaya unahamahama, sasa utavuka na mpaka, utahamia na kule nje kule, na ndio umekwisha huko. Father mmoja alimwambia mwanakwaya. Lakini kwenye kwaya kutakuwa ni magomvi tu, hakuna upendo kwenye kwaya. Walimu na walimu hawapatani kwenye kwaya, mwalimu na mwenyekiti hawapatani, sauti ya kwanza na ya pili hawapatani. Mambo yanakuwa ni mashindano ya ajabu ajabu ambayo Mtume Paulo anatuambia hayo mashindano yenu hayo hayafai katika kuutangaza utukufu wa Mungu. Hayo ndio madhara ya mwanakwaya kutoishi maisha ya Kipasaka. Maana huishi maisha ya Kipasaka, hutamwimbia Mungu katika roho na kweli. Maana yake ni nini? Nyie wenyewe kwa wenyewe mtakuwa hamna amani baina yenu, lakini hamwabariki waamini. Waamini hata mtadharaulika. Na ndio maana nisikitika kusema kwaya kadhaa zinadharaulika. Utaheshimiwaje? Kwa sababu heshima ya mtu ama heshima ya kikundi ama heshima ya chama cha kitume chochote ni huduma, inatokana na huduma yako kwa jamii. Sasa we kama wanakwaya mmekaa kiaina aina tu, mnaishi maisha yasiyompendeza Mungu, mnafahamika kwa ulevi wenu, mnafahamika kwa uasherati na uzinzi wenu, mnafahamika hata kwa ushirikina, mnafahamika kwa majivuno na kiburi baina yenu na pia kati yenu na uongozi ya hierarkia kwenye parokia. Mnapendwaje? Mnaheshimikaje?
Na ndio hapo tunakumbuka ule usemi wa Waswahili, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Sawa kabisa.
Maanake mtatumia nguvu kubwa watu wawapokee na waseme kweli tunamuona Mungu kupitia kwaya fulani.
Sana. Ndio, mtatumia nguvu kubwa sana. Na wakati mwingine nguvu, tunasema hoja ya nguvu badala ya nguvu ya hoja. Hivyo vitu viwili. Namkumbuka sana baba wa taifa, mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa anawaambia hata vyama vinapofanya kampeni zake, anawaambia msitumie hoja ya nguvu, tumieni nguvu ya hoja. Hoja ya nguvu maana yake unalazimisha.
Watu waelewe.
Nakwambia dada Rose hapa, mimi nakwambia nimeokoka bwana. Wewe kwa nini nakwambia nimeokoka hunielewi? Hivi kweli nahitaji kutumia nguvu kukwambia nimeokoka? Mbona watu wacha watu watazungumza. Hiyo sasa watu kuzungumza, hiyo sasa ni nguvu ya hoja. Nguvu ya hoja. Kama yule dada Rose kwa kweli yule dada mwenendo wake ni mzuri sana, anajituma sana, ana busara sana, ana hekima sana. Watu watazungumza. Lakini sasa kwaya ambayo haiishi maisha ya Kipasaka, ya weupe wa moyo na kweli, ndugu yangu, vurugu vurugu kwenye parokia hamthaminiki. Nakumbuka kuna parokia moja nilienda, wakati watu wanasema vyama vya kitume vilivyoko hapa ni vyama gani, vikatajwa vyama vyote, kwaya haikutajwa. Halafu nikauliza na kwaya, wakaguna. Nilisikitika sana. Nilisikitika sana. Nauliza na kwaya, maana wametaja vyama. Nilikuwa nauliza, naomba kujua vyama vya kitume vilivyoko kwenye parokia hii. Basi walitaja vyote kama unavyofahamu. Kwaya haikutajwa, nikashangaa. Mbona kwaya naziona na tumesha sali nimeona kwaya. Nikasema na kwaya, wakaguna. Nikasema ha, kwa nini wameguna hawa? Nikamwambia hivi, nyinyi hamjui kwamba kwaya ni chama cha kitume? Wakasema tunajua, lakini bwana unajua chama cha kitume kina sifa zake bwana. Walinifunga mdomo. Ndio maana nikapata moyo wa kwamba leo tunapokuwa bado kwenye moto huu wa Kipasaka, hebu nizungumze na wanakwaya wenzangu, nizungumze na walimu wenzangu, tuishi sasa maisha ya Kipasaka, yaani weupe wa moyo na kweli. Na pale tunapogafilika kama wanadamu, katika mateso ya Kristo tulishuhudia alianguka mara tatu kwenye msalaba, lakini hakubaki pale chini alipoanguka, alinyanyuka tena. Na sisi akaenda mpaka akafika Kalvari. Na kwa kufika Kalvari tukakombolewa. Na yeye akatajwa, akakaa mkono wa kuume wa Baba. Sasa na sisi wanakwaya, utakapogafilika nyanyuka. Kanisa liko pale, sakramenti ya upatanisho iko pale. Tuwe watu wa kuishi maisha ya masakramenti. Na hilo ndio nasema kwamba hiyo ndio tiba, kwamba tunaishi maisha ya Kipasaka, tunataka tuishi hivyo. Lakini kuna kuanguka kwa bahati mbaya. Tena hilo nisisitize, sio kuanguka kwa kudhamiria, umepanga kabisa.
Umepanga kabisa.
Hapana, inapotokea umegafilika, sakramenti ya upatanisho iko pale. Nenda mara moja, pokea sakramenti ya upatanisho. Tunaambia ungama dhambi zako walau mara moja kila mwaka. Lakini niwaambie wenzangu, hiyo sheria ya kanisa ilipotungwa, wakati huo ilikuwa mapadri ni wachache. Mtu unalazimika kusafiri kutoka hapa labda kilomita 4 kwenda kumtafuta padri, kilomita 20 30. Leo mapadri ni wengi, haiwi tena mara moja kila mwaka. Kwani mara moja kila mwaka, rafiki yangu? Ungama dhambi zako kila wakati kadiri unavyohitaji kuungama.
Ili pia ustahili kushirika Ekaristi Takatifu.
Kwa hiyo sakramenti ya upatanisho kwa mwanakwaya itampeleka kwenye uwezo wa kumpokea Yesu Kristo katika mastahili. Akikaa na Kristo ataishi maisha ya huyo Kristo aliyefufuka kwa ajili yetu. Ndio habari iko namna hiyo.
Nikushukuru sana Mwalimu Minja kwa ufafanuzi mzuri. Nikushukuru pia msikilizaji wa Radio Mwangaza FM nawe mtazamaji wa Mwangaza Digital. Leo tunazungumza juu ya maisha ya Kipasaka kwa wanakwaya Katoliki, hakika yetu ya kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Unapomwimbia Bwana katika roho na kweli, basi kwa hakika unapaswa kufufuka na Kristo, kwa sababu kila Dominika tunasema ni Pasaka ndogo, Mwalimu Minja. Kwa hivyo kumbe mwanakwaya kila inapoitwa Dominika, kila unapotamkwa kama mwanakwaya, unapaswa kushiriki maisha ya Kipasaka kwa wewe mwanakwaya Mkatoliki, na umwimbie Mungu, umwimbie huyu Bwana, umwimbie aliyefufuka kwa ajili yetu katika roho na kweli. Mwalimu Minja, wakati tunazungumza kabla ya kwenda mapumziko, nikapata swali. Mwanakwaya au wanakwaya wanawezaje kufaulu kuishi maisha ya Kipasaka?
Asante sana. Swali ni zuri. Nataka niseme si jambo rahisi kuishi maisha ya Kipasaka ambayo tumeambia ni weupe wa moyo na kweli.
Tukikumbuka pia mwanakwaya ni binadamu kama alivyo wengine.
Ni binadamu. Sasa basi, mbinu za kuweza kuishi maisha ya Kipasaka mwanakwaya Katoliki, na ni bahati naongea habari ya Katoliki, ni kuishi maisha ya masakramenti. Tena ni waasi wanakwaya wenzangu, kuna chelewa chelewa tunakuwa nayo kuhusu kujiingiza kwenye maisha ya sakramenti. Sasa ili ushinde mambo yanayokutoa nje ya maisha ya Kipasaka, ili ushinde mambo yanayokufanya umwimbie Bwana bila roho na kweli, ninafikiri kwamba ni lazima tuishi sakramenti za kanisa. Na sakramenti za kanisa ni zipi? Ni jambo moja hili. Hakikisha uko katika mwenendo safi wa kumpokea Yesu Kristo wa Ekaristi. Hilo la kwanza.
Maana yake pia ili ustahili na kuwa katika mwenendo safi wa kumpokea Kristo katika Ekaristi Takatifu, unapaswa kuwa mshiriki kamilifu wa sakramenti ya upatanisho wa kitubio. Maana yake tunajua kibinadamu hakuna ambaye anatenda pasipo kukosea, ila tunajitahidi tusiende dhambini mara kwa mara.
Kabisa kabisa. Na ndio maana Mungu kila wakati anatusamehe na akatuambia tuwasamehe wenzetu. Sasa basi kama ndio hivyo, alijua sisi ni wakosaji, ili mradi usikose kwa makusudi. Sasa kinachotufanya tusiende kuungama na kwa jinsi hiyo tusiende kumpokea Yesu Kristo Ekaristi ni kwamba tunaishi maisha sugu ya mambo yanayotufunga. Wanakwaya wetu, kama ni mtu mzima ambaye ni wa utume wako ni wa ndoa, basi hakikisha kwamba ama unaishi peke yako, lakini kama una mahusiano, hayo mahusiano lazima yawe bayana mbele za Mwenyezi Mungu. Maana yake sakramenti ya ndoa inakudai pale. Sasa wanakwaya wenzetu wengi hawajafunga ndoa, lakini wanaishi katika mahusiano. Tunaita neno uchumba sugu. Na uchumba sugu ni lugha ya Kitanzania, lugha nyepesi. Ule sio uchumba sugu, ule ni zinaa sugu.
Tunarahisisha dhambi.
Tunasema tunarahisisha dhambi. Unajua karai liitwa ni karai. Hii habari ya kuita karai unaliita sahani kubwa, hiyo sio kweli. Au beleshi, unajua beleshi la koleo.
Koleo.
Unasema kijiko kikubwa. Tuache mambo hayo katika mambo yanayohusu roho. Kwa hiyo tunasema uchumba sugu. Uchumba sugu maana yake nini? Ule sio uchumba sugu, ile ni zinaa sugu. Ule ni uasherati sugu. Sasa mimi nawaambia wanakwaya wenzangu kwamba hebu tuondokane na vifungo hivyo. Tusifungwe na kitu cha namna hiyo.
Tumuombe Kristo aliyekufa kwa ajili yetu akafufuka, atuweze kushinda. Tusipojibidisha hatutatoka. Tusirahisishe dhambi, tusirahisishe makosa. Kwa hiyo unaona kama sina maisha ya ndoa na ninaishi maisha hayo ambayo nasema basi nitumie neno hilo uchumba sugu, maana yake sitaenda kukomunika. Maana yake sitaenda kuungama, kwa sababu naungamaje wakati ndio maisha yangu nilio nayoishi?
Au kuna ile kuna kuungama unaenda juzi wakati wa Juma Kuu lile Padre Chrysogon Vulstan alisema kumekuwa na changamoto waamini kwenda kuungama, haijalishi ni mwanakwaya ama sio mwanakwaya. Kwa sababu paroko ananifahamu siwezi kwenda kuungama dhambi fulani. Kwa hiyo ninapoenda kuungama ninasubiri kuungama sehemu ambako kwa padre ambaye kwanza hanifahamu. Lakini cha pili naweza nikatafuta hata kama ananifahamu basi awe mzee mzee, nasema huyu atakuwa anasinzia labda wakati wa maungamo. Ama naenda kuungama lakini kama ananifahamu kuna dhambi nyingine nazificha, nasema naungama na zile nilizozisahau ili hali ndani mwangu nakumbuka. Hiyo ni kufuru kwa sakramenti ya.
Tunacheza, tunakufuru sakramenti ya upatanisho na tunaifanya isituzalie matunda. Sakramenti ya upatanisho ni sakramenti imeachwa na Yesu Kristo mwenyewe, lakini itumike katika heshima na mastahili yake. Na pengine niseme hata ile tabia ya mimi huyu unajua ni paroko wangu, ananijua mimi Minja, ananifahamu vizuri, hivi naendaje kuungama kwamba nimefanya nini na hili, alafu naenda natoka nzuguni na ngoja niende swaswa wanijui. Hilo ni kosa kubwa, maana yake hakuna unyenyekevu hapo.
Na unasahau pia kwenye maungamo hauungami kwamba unamuungamia padre, ni Kristo.
Ni Mungu, ni Kristo. Sasa basi nifikie wakati hata kama ni paroko wangu anayenifahamu, kama nimepondeka moyo, maana ndugu yangu Zaburi ya 51 ile Zaburi ya Toba ile aya ya 17 inasema dhabihu za kweli ni moyo uliopondeka na kuvunjika, roho iliyopondeka na kuvunjika Mungu hata idharau. Sasa unapokuwa umepondeka moyo na kuvunjika moyo, huwezi kumwogopa paroko. Na kama unataka kuacha hiyo dhambi moja kwa moja, si naungama maana sitaki kuirudia tena. Sasa sinamuogopa nini? Tatizo ndugu yangu ni kwa sababu tumeshafanya sakramenti ya kitubio, tumeiwekea maji, tunaichezea chezea na kuidharau. Kwa hiyo tunaona kwamba nisiungame kwa huyu, naenda kwa huyu. Kitendo hicho mimi sikioni kama ni salama mbele za Mwenyezi Mungu. Oh, unajua ni ubinadamu, unajua kuna aibu. Ubinadamu mbele ya wokovu wa moyo hakuna cha ubinadamu hapo. Ubinadamu ni kuokoa roho. Lakini kama nataka kuangamiza roho, hakuna ubinadamu, sio ubinadamu huo. Kwa mimi nafikiri kwamba tufanye hivyo, kwamba turarue moyo wala si mavazi yetu. Tupondeke moyo, tuvunjike moyo, Mungu hata tudharau, atatuheshimu. Tuipe heshima na adhama sakramenti ya kitubio. Nikesha ipa heshima na adhama, itanifungulia mlango, itanipa mastahili ya kwenda kumpokea Yesu Kristo. Hiyo ndio sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na kama nina kifungo cha mahusiano, maana vifungo vingi ni mahusiano ndugu yangu. Unajua dhambi nyingine ndio nasema nitaenda kuungama, lakini napokuwa dada Rose nimefungamana na mwenzangu kwamba mimi ni Minja, ni mwanaume, niko na mke wangu ambaye hatujafunga ndoa, sina matarajio ya kufunga ndoa hiyo, ya kubariki hiyo ndoa. Ninaamua si hamna haja ya kwenda kuungama. Na nisipoenda kuungama sasa, bahati, nasema ni bahati kwamba siungami na siendi kukomunika. Kuna watu hawaungami lakini wanakwenda kukomunika mradi tu hafahamiki.
Yaani wakati unaongea hivyo ni kama vile umeiba kile ambacho nilikuwa nakifikiria. Yawezekana anafahamika lakini yani anasema acha nikaungame ili wengine wasinione kwamba mimi ni mkosaji sana.
Ehe, sawa kabisa. Na kwamba kwa hiyo mtu, kuna mwingine anaishi maisha hayo ya tunasema uchumba sugu ama zinaa sugu, lakini kwa sababu huyo mdada sikai naye nyumba moja, najifanya kwamba mimi niko single bwana.
Na wakati tunafahamu mko double.
Nafahamu tuko dabo na huwa tunatembeleana, tunaishi maisha yote ya mke na mume, lakini kwa sababu sikai naye nalidanganya kanisa, naidanganya jamii. Kwa hiyo kukomunika nitakwenda vizuri kabisa.
Tena bila wasiwasi.
Aulaye mwili wangu, na mimi nakwenda, si niko peke yangu tena.
Na naongeza na sauti.
Ole wako uniseme, useme sijui nitaondoka na wewe vibaya sana. Unanitoa wapi? We vipi wewe?
Ushahidi unao.
Unaninyoshia kidole, una ushahidi, uliniona.
Ulikuwepo.
Sasa watu wanaishi hivyo, nawaambia huko waliko, waache. Mungu adanganyiki. Tuache kumdhihaki Mungu. Sisi tunatafuta uzima wa milele bwana. Naongea haya kwa sababu mimi na ndugu nawaambia tunatafuta uzima wa milele. Tutumie vizuri sakramenti za kanisa letu. Kwa hiyo basi wengine wanashindwa kubariki ndoa zao kwa sababu ya gharama.
Wanataka sherehe kubwa.
Wanataka sherehe kubwa. Ndugu yangu, tunaambia kila wakati cha maana pale ni sakramenti na wala sio habari ya masufuria ya pilau, sijui manini, sio sababu.
Nenda hata misa saa 12 asubuhi.
12:30 asubuhi, wewe na mwenzako mnayebariki naye ndoa na wasimamizi wenu wawili hapo nyuma na padi ni watano. Barikini ndoa yenu. Hivi kweli kama we dada Rose unakuja kwangu unasema Mwalimu Minja, naenda kubariki ndoa yangu saa 12:30, na kuambia wala usiniombe chochote, nitahakikisha natafuta kreti ya soda hata kwa kwenda kukopa. Nilete kreti ya soda. Na mwingine mwenye dhamira kama ya kwangu, maana watu wa Mungu wako wengi, watasema lo, hapana, napeleka kilo moja ya mchele, kilo tano ya mchele. Mwingine anasema napeleka kuku. Ni tete. Tayari tunakula chakula chetu kizuri pale, kiasi kilicho kizuri. Kwa hiyo mimi nasema hivi, watu wasifungwe na mambo ya ulimwengu huu ya masherehe masherehe makubwa, sijui kadi, sijui tunafanyia kikao nini nani kona ba na kadhalika. Hayo si mambo ya kufungamana nayo. Sisi tutafute sakramenti, tuishi maisha ya upatanisho kati yetu sisi na Mungu. Ukishafungua mlango namna hiyo, basi utakuta kwamba habari ya kuungama itakuwa ni jambo lako la desturi, habari ya Yesu Kristo Ekaristi ni jambo la desturi. Kwa hiyo unaishi ndani ya sakramenti za kanisa.
Asante msikilizaji nawe mtazamaji wa Radio Mwangaza FM, Mwangaza Digital, unatupata kwa wakati huu tunazungumza juu ya maisha ya Kipasaka kwa wanakwaya Katoliki, hakika yetu ya kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Maisha ya Kipasaka, Mwalimu Minja hapa amegusia juu ya mambo ambayo yanaweza kumfanya mwanakwaya afaulu kuishi maisha ya Kipasaka, na akazitaja sakramenti takatifu kwamba mwanakwaya anapaswa kuishi maisha ya kiaminifu kabisa kwa sakramenti za kanisa. Amezitilia mkazo sakramenti kuu tatu: sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya upatanisho au kitubio, lakini pia akagusia juu ya sakramenti ya ndoa takatifu. Pengine mwalimu, turudi hapo, hizi zote zina manufaa gani ikiwa mwanakwaya huyu atazipata akiwa katika hali inayostahili?
Asante sana. Ukishazipata sasa sakramenti hizo kwamba mimi nina ndoa, maana unajua kwani wanakwaya si watoto wadogo, ni watu wazima, na wengi wao ni watu ambao tayari wito wao ni wito wa familia. Kwa hiyo tunaongea sana swala la ndoa, na kwa sababu swala la kukosekana kwa ndoa ya kanisa ndio kikwazo kikubwa cha wanakwaya wetu. Basi unasema wafunge ndoa. Wakishafunga ndoa wapokee, wahakikishe kwamba wana mastahili. Maana sio kufunga ndoa tu kunatosha kukufanya wewe ustahili kumpokea Yesu Kristo wa Ekaristi. Unaweza kuwa umefunga ndoa lakini dhambi ziko lukuki. Lukuki. Si watumishi, sio rushwa, unakula rushwa. Umefunga ndoa lakini bado unachepuka. Una vidumu. Unaona una vigango haramu huko. Maana kuna vigango vitakatifu. Vigango vya ndani ya parokia ni vitakatifu. Sasa naongelea vigango haramu. Na umefunga ndoa. Na wakati mwingine nikuambia ndugu Rozi, hizi pete zinatufanya tudanganye watu. Hivyo unione kwamba nina pete, hujui kwamba mimi nina ndoa yangu. Kumbe mimi ndio mharibifu kuliko yule ambaye hakufunga ndoa. Umeona hiyo? Kwamba naomba niseme bora yule Mkristo ambaye hajafunga ndoa lakini yuko na mwanamke wake huyu mmoja au yuko na mwanaume wake mmoja na jamii na watambua kwamba wale wanaishi pamoja, bora yeye kuliko mimi ambaye nilikwenda siku moja madhabahuni nikafunga ndoa na mke wangu na pete hapo, halafu sishiki sheria Katoliki za ndoa.
Mmoja au mwanaume
Habari ndio hiyo. Maana lazima niwaambie na wale waliofunga ndoa wenzangu wale, lazima tuambizane na sisi
mpunguze jamani vigango haramu.
vigango haramu hivyo, kwamba kufunga ndio, kwa nasema kwamba ujumbe ni kwamba kufunga ndoa ni kitu kizuri, lakini basi tuishi maisha yanayofanana na ndoa hiyo. Kwanza tuwe waaminifu kwenye ndoa zetu. Lakini nikasema dhambi ziko nyingi, kuna rushwa, Kuna wizi, kuna kiburi, majivuno, uchoyo, masengenyo, wivu uliokithiri. Ndugu yangu, hizo zote ni dhambi, tena dhambi mbaya, kwa sababu dhambi zinatoka ndani. Kwa hiyo tunapoongea habari ya kustahili kumpokea Yesu Kristo wa Ekaristi, tuongee kwa marefu na mapana yake. Tumetaja tu swala la ndoa kwa sababu ni kikwazo kikubwa, lakini tunasema weupe wa moyo na kweli, ambao ndio kielelezo cha maisha ya Kipasaka, ndio kufanya karamu katika Bwana. Maana yake tujimulike, tuone kweli kwamba tunaishi maisha ya moyo safi. Tunatafuta kuwa na moyo safi. Tuache mauzauza ya moyoni yale, makosa kosa makosa makosa yale, uongo, kiburi, majivuno, tamaa mbaya, masengenyo, ushirikina, ushirikina. Ndugu yangu, watu wamefunga ndoa kabisa. Ni wanakwaya, ni wanamoyo mtakatifu wa Yesu, ni karismatic Katoliki, sijui ni Legio Maria, lakini washirikina. Hilo nalo neno.
Kwa kweli.
Hilo nalo neno.
Pigilia msumari.
Sasa basi tunasema hivi, Kristo aliyekufa msalabani, sadaka yake inatosha. Tuache mambo yale ya kale ya miungu miungu na mambo ya ulevi na mambo ya uchafu, ulafi na kila kitu. Tumesema hapa kuna kazi nitaitoa hapa. Nitawaambia ndugu zangu wanaonisikiliza wakasome hapo nitakapowaambia, ili wathibitishe ni mambo gani ambayo ni kinyume na maisha ya Pasaka na kwamba yanapaswa kuachwa. Na mimi leo naongea kama Mtume Paulo kwamba Mtume Paulo alisema, nawaambieni kama ambavyo nishawaambia, watendao mambo hayo hawataingia kamwe kwenye ufalme wa Mungu.
Wakati unazungumza hapo Mwalimu Minja, nikafikiria kitu. Kuna mengi umeyasema, lakini pia ukasema kuna pia mafarakano, masengenyo. Ndani ya kwaya naamini kila mtu anatoka katika desturi, mazoea na mazingira tofauti mpaka kuja kukutanika kwenye kwaya. Maana yake kikawaida kwamba kugongana na kugombana kupo. Inapotokea mikwaruzano ya hapa na pale kwa wanakwaya, maana yake inahitaji upatanishi ili uweze kushiriki kikamilifu. Vipi kama kuna wanakwaya ambao wamegombana na mmoja yuko tayari kutafuta amani na mwenzie mwingine hataki? Hapo nani ambaye anajifungia baraka? Na kwa huyu ambaye yuko tayari kutafuta amani na mwenzake, anastahili kwenda kushiriki meza ya Bwana?
Asante sana dada Rose, ni kwamba unafahamu kwa nini Kristo akatupa ile sala ya Baba yetu. Alitupa ile sala, ni sala endelevu. Alijua maisha yetu yakoje. Hiyo, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Yesu alituambia hivyo. Maana yake msamaha ni uponyaji. Kwa hiyo, na tumeambiwa mahali pengine pa Injili, nafikiri Mtakatifu Mathayo, kwamba unapoenda kutoa sadaka yako madhabahuni ukakumbuka kwamba una deni na ndugu yako, una chuki na ndugu yako, una tatizo na ndugu yako, rudi kwanza kapatane na ndugu yako.
Na ukakumbuka una deni
Halafu kishapatana sasa nenda katoe sadaka yako.
leta sadaka yako
Na akatuambia samehe 7 mara 70. Maana yake 7 mara 70 kihesabu tu 7 mara 70 maana yake ni 190.
409.
Maana yake ni bila mwisho. Samehe bila mwisho. Kwa sababu nakwambia hata mtu aliyekosea namna gani, ukianza kuhesabu kupata 490 ni kazi ngumu sana.
Ni kweli.
Lakini sisi basi hiyo figa hatuichukulii namna, tunasema maana yake tafsiri yake ni kwamba samehe bila mwisho, bila kuchoka, kama vile Mungu anavyotusamehe kuanzia tulipojua mema na mabaya mpaka tutakapotoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo mimi nawaasa wanakwaya wenzangu, msamaha ni tiba ya moyo, ni tiba ya mwili pia. Kuto kusamehe ni kujibebesha limzigo la gunia la chuma kichwani, litakuharibu mwili lakini linakutesa kabisa ndani ya moyo wako.
Na linakutesa mwenyewe.
Kwa hiyo tusameheane. Sasa basi, unataka kusameheana na mwanakwaya mwenzako mliokwazana, na ukamwendea kwa adabu zote kabisa, ukamwambia naomba bwana ndugu, tulikwazana, naomba unisamehe. Halafu yeye hataki, kwanza usinisemeshe.
Na wakati mwingine wanafika mbali zaidi, wanatamkiana maneno ambayo sio mazuri.
Nafikiri maneno sio mazuri. Basi wewe nadhani wewe hutakuwa na makosa, mradi umesha, lakini lazima umuendee kwa busara Kwa sababu mmekoseana, mmekwazana, alafu nisamehe basi. Unaona hiyo Huombi.
Hauombi kwa unyenyekevu.
Kwa kweli ndugu yangu, lazima ujihakikishe kweli kwamba wewe umemuonyesha kwamba unataka. Tena wakati mwingine tunaambiwa hivi, mwambie ndugu, mimi ndio mkosaji, samahani sana, mimi nimekukwaza, na kuomba basi tusameheane. Ukimwendea mtu kwa namna hiyo, ukionyesha kwamba wewe ndio mkosaji, hata kama yeye ndio amekosa, kwa sababu ndugu yangu, pamoja na kwamba ulinikosea, lakini nimeona hata mimi kwa namna moja ama nyingine ni namna ambavyo nimeleteleza, nimepelekea wewe unifanyie hayo. Naomba tupatane ndugu yangu, tusameheane, na kuomba sana. Umemwambia hivyo ukamwona siku ya kwanza hayuko vizuri. Na pia niseme kwamba busara itumike, utafute pia mazingira mazuri. Unaambiwa hata kwa baba, unapotaka kumuomba baba kitu, unamtafuta baba wakati kwenye wakati mzuri.
Kwenye wakati mzuri
Sio baba yuko kwenye maswaibu fulani, unaenda unamwomba kitu, alafu atakutoa mkuku, utasema baba mchoyo na kadhalika.
ya hasira
Tafuta mazingira mazuri, alafu mwende mwambie. Akikataa, tunaambia hivi, bado kataa mara moja haitoshi kusema kwamba amekataa. Mara ya pili, tafuta mtu. Tafuta mtu unayejua ni jamaa yake. Ni jamaa yake, wanapendana, wana urafiki, wana uelewano, wanasikizana.
na wanasikilizana,
Mwambie bwana, mimi fulani 1 2 3. Sasa nimemuomba juzi nikamwambia tusameheane, lakini naona bado yeye mwenzangu, na kuomba ndugu yangu, hebu tafadhali nenda kamwambia hivi, mimi naomba sana tupatane.
hayuko sawa,
Yule akienda kumwambia, kuna uwezekano kabisa kwamba yule bwana akaona kweli, lakini basi wasikia, basi amesema tuonane. Lengo ni nini ninachosema hapa? Utakaposema kwamba amekataa msamaha, hakikisha kweli umetumia njia zote, hekima yote na busara yote, alafu amekataa. Sasa akikataa, wewe sasa huna tena hatia kwake, lakini wewe utakachobaki nacho ni kuendelea kumuombea. Maana daima wa Kristo kazi yetu ni kubariki, kazi yetu ni kuombea mema. Kwa hiyo unamkabidhi kwa Mungu. Mungu nakuomba umlainishe moyo wake. Na wakati mwingine niseme pia, sio wakati mwingine, ndivyo tunapaswa kuishi, kwamba kabla hujaenda kwa huyo mwenzako ambao mlikorofishana, mlizozana, sali kwanza. Sala inafungua njia. Yesu Kristo aliyesema kwamba tupatane na kuomba, ninapoenda kwa huyu ndugu, ninapoenda kwa huyu dada au kwa huyu kaka au kwa huyu baba, wewe ukazungumze naye ndani yake. Roho wako Mtakatifu akaongee, mimi nisiongee mimi. Naomba maneno yangu yakapate, uyape nguvu maneno yangu. Unasali kabisa, alafu nenda. Kwa hiyo hapa nisisitize tena kwa ndugu zangu waimbaji wenzangu, tuongozwe na sala. Sala ya kweli haisemi uongo, kwamba unamtanguliza Kristo alafu unakwenda. Usiende tu hivi hivi. Ukienda hivi hivi bila uwepo wa Mungu, si ibilisi naye anatembea na nyie, ataenda kukaa katikati pale. Alafu ataona huyu kwanza anakuja kukukejeli huyu. Hivi unajua kosa alilokufanyia, unajua alikuaibisha sana. Ndio anampampu.
anampampa
Lakini ukimwambia Roho Mtakatifu, naomba ukazungumze na huyu ndugu, utashinda. Lakini pia lingine, kama wewe ni mkosaji, kamwambie mimi nimekosa. Sio maana kuna ile kwamba mimi ndio nimekukosea, alafu ninakwenda kibabe nakuja sasa bana, naomba tusameheane basi.
kiri, usizunguke zunguke,
Hatuendi hivyo kibabe.
kibabe, huu sio msamaha.
Kibabe. Onyesha unyenyekevu, onyesha kwamba wewe ndio mkosaji. Na nikasema hata kama ni yeye alikosa, bado unatakiwa wewe utafute, maana tumeambiwa tafuteni amani na kila mtu. Mwendee, mwambie ndugu, habari, unajua bwana tulikoseana bwana. Unaona tulikoseana, lakini yeye ndio alikukosea. Kwa hiyo uende ukamwambia unajua ulinikosea.
Ulinikosea sana wewe,
Hapo tayari tena umeshaharibu.
ushaharibu.
Ndugu yangu, samahani bwana, unajua tulikoseana bwana. Basi nakuomba, nimekuja bwana, hebu tu mimi bwana, kwanza hata sina neno tena nawe bwana, tafadhali. Atajiuliza mara moja kwamba mimi ndio nikosa, amesema hivyo, tayari umempata. Basi ni mambo ya namna hiyo, alafu mnaendelea na amani vizuri.
Sawa, turudi katika kazi. Ulisema kuna kazi utatupa.
Mimi kazi ambayo naitoa kwa ndugu zangu wapendwa wangu, nimeongea yote katika neno la Mungu. Sasa wote wanaonisikiliza, nasema Na waomba wakasome vilivyo maeneo haya. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 8. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 8. Wasome hapo, watapata pale maisha ya Kipasaka. Halafu pia wakasome waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 17. Wataona maisha ya jamii yanapaswa kuwaje sisi ambao tumefufuka pamoja na Kristo. Wakolosai 3 aya ya kwanza mpaka ya 17. Halafu ndugu zangu wapendwa, wakasome waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 16 mpaka 21. Aya ya 16 mpaka 21 watakuta mzinga wa maovu ambayo tunaambiwa kwa hayo hatufiki kwa Mungu. Wagalatia 5:16 mpaka 21. Kwa hayo tunaambiwa tutafika wapi? Hatufiki mbinguni. Yo utayaona yako pale mengi tu na mengine yanayofanana na hayo. Hayo yote yanatunajisi, yanatutia unajisi, tumeambiwa tuyaache. Na kwa hayo ndio alimfanya Kristo aache umungu wake, ashuke duniani, azaliwe kama ni mwanadamu kweli, akateswa, akafa, akazikwa, alafu akafufuka. Alikazika hayo ambayo yamezungumzwa hapo. Ni Wagalatia sura ya 5 aya ya 16 hadi ya 20. Na akiendelea mbele sasa, mpendwa anaenda kusoma, akiingia sasa 22 na 23 ndo anakuta yale matunda ya Roho Mtakatifu ambayo na waasa wanakwaya wenzangu, watunzi wa nyimbo wenzangu, wacheza kinanda wenzangu, wacheza ala mbalimbali, watiribu na kadhalika. Tukaongozwe sasa na waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 5 hiyo hiyo aya ya 22 mpaka 23, matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Kwa kufanya hivyo tutadumu kuishi maisha ya Kipasaka, na kwa kuishi maisha ya Kipasaka sisi waimbaji tutamwimbia Bwana katika roho na kweli, na katika kumwimbia katika roho na kweli watu wa Mungu watabarikiwa, Mungu atatukuzwa, na sisi tutapata thawabu ambayo ni ufalme wa mbinguni.
Amina sana. Kabla ya kuhitimisha, natamani utuimbie wimbo wowote wa Pasaka ambao unaupenda sana kusherehekea pamoja na wasikilizaji wetu kipindi hiki cha Pasaka, kwa sababu hatujakutana kwa muda mrefu kidogo.
Aha. Wimbo wa Pasaka unaoonyesha maisha ya Kipasaka. Aha, sasa nyimbo ziko nyingi na tuliimba nyimbo nyingi kweli. Okay. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, maarifa hayo ni ya ajabu, aleluya. Maarifa hayo ni ya ajabu, maarifa hayo ni ya ajabu, aleluya. Zaburi ya 139. Ni Zaburi ya 139 ndio unapata simulizi hilo. Niende wapi nijiepushe na uso wako na roho yako? Niende kuzimu upo, nikija mbinguni ndio nyumbani kwako. Lo, mambo mazuri kabisa kabisa. Na Mungu ambariki sana ndugu yetu nadhani Bi Manywenda ambaye ni mtunzi wa wimbo huo, wimbo ambao umekolea kabisa anga yote ya Tanzania. Ungeweza kumulika makanisa yetu katika Jumapili moja tu unakuta wote wanawimba wimbo huo. Kwa kweli Mungu awabariki Bwana Bi Manywenda, najua yuko hai, lakini awabariki watunzi wote wa nyimbo za Pasaka na nyimbo za kanisa, awabariki sana ili tuendelee kumwimbia Mungu katika roho na kweli.
Mwalimu Minja amekumbuka kuwaombea baraka wengine akajisahau na yeye mwenyewe. Basi nami nazidi kusema Mungu azidi kumbariki babu yetu huyu katika utunzi, ufundishaji na mambo mengi, azidi kumbariki na kumjalia Wingi wa baraka zake na maisha marefu kwa ajili yangu, kwa ajili ya Radio Mwangaza, kwa ajili ya Mwangaza Digital, lakini zaidi sana kwa ajili ya familia yake pia ambayo nami ninampa furaha na amani.
Amina, amina, amina.
Ndio maana napata pia nafasi ya kuja kutushirikisha tone la upendo. Ingekuwa tofauti, Nemes na Imani na hata msikilizaji tusingepata fursa hii leo, asingekuwa anafurahi kutushirikisha tone hili la upendo.
Na kwa sababu umenikumbuka, maana imenipasa niwakumbuke wengine, kumbe na Mungu amekuvuvia umenikumbuka, na mimi nisiache kuwakumbuka ndugu yangu Nemes Peter Michael na dada Rosi, mwana wa Kipeleka. Mungu awabariki sana kwa kazi hii nzuri ya kutangaza habari njema mnaihudumia redio, na kwa kweli sio nyewe wawili tu, na wenzenu wote, uongozi wote wa Radio Mwangaza. Mungu awabariki, endeleeni kuvuma, endeleeni kuvumisha mambo mazuri yanayohusu jamii yetu, yanayohusu pia watu wa Mungu, roho zetu na miili yetu, na ndio maana napata na fursa hii pia kwa kunikaribisha kuja kufanya kazi katika vipindi hivi. Mungu awabariki sana. Muwe na amani, awajalie maisha endelevu ya Kipasaka.
Amina baba. Amina sana nawe pia. Msikilizaji wa Radio Mwangaza FM nawe mtazamaji wa Mwangaza Digital, kufikia hapo hatuna la ziada Jumatano ya leo. Tulikuwa tukizungumza juu ya mada iliyosema maisha ya Kipasaka kwa wanakwaya Katoliki, hakika yetu ya kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Ni matumaini yangu ya kwamba umesikia mengi, lakini kubwa zaidi maisha ya kisakramenti yana umuhimu mkubwa sana kwa maisha ya mwanakwaya. Ili aishi Kipasaka, basi anapaswa kuhakikisha ya kwamba anashiriki vyema sakramenti mbalimbali za kanisa. Kwa niaba ya Mwalimu Dismas Wilbard Minja, naitwa Rose Mwana James mjukuu akipeleka. Tukutane kipindi kijacho, tutazungumza juu ya nini. Nikusihi usiache kutegea sikio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Ninakupenda sana, uwe na siku njema. Kwa dhati nimshukuru pia Nemes Victor Michael nyuma ya kamera. Asante pia kwako kwa kutusikiliza na kutufuatilia kupitia Mwangaza. Uwe na siku njema.